Bwana amenitendea, Bwana amenisaidia. Kwa usione aibu kushuhudia. Najua kuna watu wana shuhuda nyingi, hata wiki hii tu, kwa sababu mimi wakati naomba, wakati mimi naona katika roho, kuna siku mbili mfululizo niliona tunaomba mambo fulani ya vitu vilivyoshikiliwa na nini na nini na nini na madini, tulikuwa tunazungumza habari gani sikumbuki vizuri. Nikaona malaika si haba wengi wanafanya operation ya kuharibu sana sana ngome fulani, vitu fulani, vijumba fulani vya maadui. Ulimwengu wa roho kulikuwa na vita kubwa, malaika wanapigana kwa ajili ya watu wa Mungu. Moja nadhani tulikuwa tumeongea ile Mungu alivyoshuka kainamisha mbingu akashuka na mambo kama hayo. Nalimwita Bwana, kamba za moto ziliponizunguka nikamwita Bwana. Niliona wakati tunaomba malaika waliingia kazini. Ninaamini kuna watu wana udhihirisho wa hayo mambo malaika walifanya siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kuna watu ambao wana jambo wanaweza kusema wameona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo msiwe mnaogopa kushuhudia. Mimi huwa natamani nione ikiwezekana watu wote wanasimama, tunasema mpungue leo washuhudie hawa, ninyi wengine kesho. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini na mimi najua watu wanashuhuda ila wana aibu ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba usiogope, nikutie moyo kabisa, usiogope. Hili ni jambo la kimungu. Lakini tunaposhuhudia pia tunawatia nguvu wengine. Walikuwa wanajiuliza, mimi mbona sioni, mimi mbona bado? Mtu anaposikia mwingine anasema kwangu imekuwa. Jina la Yesu libarikiwe. Hata yule aliyekuwa anadhani mimi mbona bado, anasema kumbe inawezekana, hata mimi itawezekana. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Lakini nadhani tunamtukuza na Kristo pia. Kutoa ushuhuda ni kusema lile neno lako nililolisikia ni la kweli. Unajua tunaweza tukawa tunasema maneno ya Mungu sana mpaka wengine wasio na imani vizuri wakaona mbona sasa hamna kitu. Haya ni maneno tu, ni watu tu wanahubiri. Lakini kwa hiyo Kristo anakuwa kidogo ameshushwa. Lakini unaposhuhudia unasema Kristo, neno lako ni kweli. Haleluya. Neno lako linatenda kazi. Neno lako lina nguvu. Haleluya. Naomba twende moja kwa moja katika kitabu cha Waefeso. Nilisema jana, leo na kesho tunazungumza habari ya nguvu ya agano, kwamba kuna mambo Mungu anatenda sio kwa sababu tumejitahidi kuomba, sio kwa sababu tumejitahidi kumfurahisha, lakini anatenda kwa sababu ya agano. Tulianza jana kipengele hiki na nikasema tutakiombea siku tatu. Kwa nini nimesema tuombee siku tatu? Kwa sababu nafahamu nguvu kubwa iliyomo katika damu ya Yesu. Nataka tuweke muda wa kutosha watu kuitia nguvu ya Mungu kupitia damu ya Yesu. Haleluya. Kwa ajili ya kurejesha vitu ambavyo adui alikuwa ameharibu, adui alikuwa ameiba. Tutumie siku za kutosha kutumia nguvu ya damu ya Yesu. Ndiyo damu ya agano. Kutumia nguvu ya mahusiano ambayo yalijengeka kati yetu na Mungu kwa sababu ya Yesu. Kujua kwamba kuna mambo Mungu akishamwangalia Yesu anatenda.
Tusingestahili kuishi kama tunavyoishi, lakini Mungu akimwangalia Yesu anasema Yesu amenunua haki ya watu hawa wote. Yesu amewanunulia haki walichokuwa hawana sifa ya mimi kuwatendea, lakini hicho hicho ningekitenda kwa mwanangu wa pekee Yesu, nakitenda kwa sababu naona Yesu ndani ya watu hawa, naona Yesu kwenye maisha ya watu hawa, kwa natenda kwa sababu ya Yesu. Yesu ametununulia haki, haki ambayo hatukuwa nayo. Yesu ameinunua kwa sababu yetu, ametununulia mambo ambayo tusingetendewa kwa sababu hatutoshi na sifa zetu hazitoshi. Yesu amenunua sifa zile ili kwa sifa ya Yesu tutendewe, kwa sifa ya Yesu tupiganiwe, hata kama tulikuwa hatuwezi, hatuna sifa. Yesu alinunua ile sifa kwa ajili yetu. Haleluya! Hiyo ndiyo nguvu ya agano. Mefiboshethi tulikuwa tunamsema jana, alifanya nini kwa Daudi? Haleluya! Hana alichofanya. Daudi hata hawajaonana, wala Daudi hamjui, na yeye kama anamjua Daudi ni kwa sababu ni kiongozi, anamuona kwamba vinginevyo hata Daudi. Lakini miaka iliyopita zamani, baba yake anaitwa Yonathani alipendana na Daudi, akamnusuru Daudi kuuawa na baba yake Sauli. Akafanya njia za kuhakikisha kwamba Daudi hauawi na Sauli. Yonathani akamnusuru Daudi mara kadhaa asiuawe. Baadaye Yonathani na Daudi wakapatana kwa agano. Yonathani akamwambia Daudi kwamba najua kwa hakika kwamba ufalme umekwisha kuondolewa katika nyumba ya baba yangu na ufalme umepewa wewe, na kuomba utakapoingia kwenye mfalme usinisahau, unikumbuke. Wakafanya agano wale watu wawili, Yonathani mwana wa Sauli na Daudi, wakafanya agano. Bahati mbaya, kabla Daudi hajafika kwenye nafasi ya kumtendea Yonathani mambo walioagana, Yonathani akafa. Yonathani akafa vitani, hajamtendea mambo aliyoahidi kumtendea kwa agano. Daudi hakusahau, aliendelea kukumbuka agano, aliendelea kukumbuka kwamba mimi na Yonathani tulifanya agano kwamba nitakapokuwa mfalme nisimsahau. Jambo hilo Daudi alipokuwa mfalme na kiti chake kimethibitika, akaita watu kuwauliza. Wakati wa familia ya Sauli wote kama wameisha, watu wameuawa wote. Akauliza, hakuna mtu amesalia wa nyumba ya Sauli nimtendee mema ya Bwana kwa ajili ya Yonathani? Anaposema kwa ajili ya Yonathani anazungumza agano. Wakamwambia yuko mmoja, yuko huko Lodebar, mwana wa Yonathani, kilema wa miguu, anaitwa Mefiboshethi. Daudi hajawahi kumuona Mefiboshethi, wala hata hana hakika kama Yonathani alishaacha mtoto, nilikuwa hata hajui. Kwa agano Mefiboshethi akaitwa kutoka Lodebar akarudi Yerusalemu, akaishi kama mwana wa mfalme, kwa sababu hata hivyo ni mwana wa mfalme. Amepelekwa kwenye umaskini huko na mazingira, lakini ni mwana wa mfalme. Akarudishwa kwenye maisha ya wana wa mfalme. Ndicho Mungu alichosema kwamba mwaka huu maombi yetu tuyaelekeze katika kuomba kurudishiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Akarudishwa.
Mashamba yaliyokuwa ya Sauli ambayo yalikuwa ni haki ya Mefiboshethi, watumwa wanayamiliki na wanayafaidi. Siba aliyekuwa mtumwa, mtumishi wa Sauli, yeye na watoto wake wameyamiliki. Daudi akamwita Siba akamwambia, mali yote, mashamba yote yaliyokuwa ya Sauli namrudishia Mefiboshethi, na wewe utakuwa mkulima wake, wewe na watoto wako mtamlimia na kumpa matunda, na yeye atakuwa mezani pangu daima, atakuwa kama mmoja wa wana wa mfalme. Hilo ni agano. Nikasema agano tulionalo na Mungu katika Yesu Kristo ni kubwa kiasi hicho, kiasi kwamba kuna mambo ambayo Mungu anayatenda kwa sababu ya kumwona Yesu, si kwa sababu yetu. Tuko tunaomba, lakini ngoja nikuhakikishie, tungeweza kuwa tunafunuliwa kwenye roho tukaona standard ya uombaji Mungu anaotaka, inawezekana wengine wetu tungekuwa tuko robo ya ile standard ya uombaji Mungu anataka. Vile mtu anavyotakiwa ahudhurie kwenye madhabahu yake mbinguni, aonekane, aseme maombi. Inawezekana wengi wetu tungekuwa chini ya viwango sana. Na hivi tumefunga, lakini bado tungeonekana, tungejiona tunavyoomba chini ya viwango. Lakini hata hivyo Mungu anafanya kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Hata hivyo Mungu pamoja na udhaifu wetu, hatujui kuomba itupasavyo, tunapata miujiza, tunapata majibu, Mungu anatupigania pamoja na udhaifu wetu wa kuomba, kwa sababu ya Kristo Yesu, kwa sababu ya agano. Mungu anatazama agano. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa tusome hapo. Biblia inasema mstari wa 14 mpaka 21 Wakolosai, sorry, Waefeso sura 3. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Mambo ya aina gani? Mno, kupita kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Nataka kwa maneno mafupi nizungumze jambo hili linaloitwa kutenda mambo makubwa kuliko tuombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nataka nianze kuongelea hiyo nguvu itendayo kazi ndani yetu, ambayo ndiyo Paulo anasema, na anasema nampigia Baba magoti, yani nawaombea. Yeye hawaombei. Miaka hii tunaombeana, Mungu mtendee muujiza, Mungu mpe hela, Mungu mponye ugonjwa huu, Mungu mpe mume, mpe mke, Mungu mpe biashara, Mungu mpe kazi, Mungu mpe kufaulu mtihani. Paulo yeye anaombea watu wajue ubaba wa Mungu. Haleluya. Wajue upana wa upendo wa Mungu kwao. Siku hizi hatuombeani hayo. Haleluya. Na hata ukitafuta kuombewa huombi kuombewa hayo. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Paulo anasema kuna mambo ya thamani kuliko hazina ya dhahabu na fedha, kuliko utajiri wa kila namna. Jina la Yesu libarikiwe. Napiga magoti mbele za Baba kuliombea kanisa hayo. Naliombea kanisa lipate ufahamu. Nasema nampigia Baba magoti ambaye ubaba wote mbinguni na duniani. Anazungumza uhusiano. Laiti kanisa limfahamu Mungu kama Baba. Haleluya. Hiyo ni mahusiano. Hiyo ni mahusiano. Mungu kama Baba. Kanisa likamtambua Mungu kama Baba. Hiyo ni mahusiano. Na nasema nampigia Baba magoti watu wapate ufunuo wa kumuona Baba wa mbinguni kwa namna ya ubaba wake, ambaye hakuna ubaba wowote uko duniani. Hapa kanisani si tupo tunaitwa akina baba. Mimi hapa na wenzangu kina Magero hapa na mzee Shesherwa hapa na wengine, si ndio? Tunaitwa baba. Anasema ubaba wote tunao, mfano wake ni Baba wa mbinguni. Yaani sisi ni kopi. Jina la Yesu libarikiwe. Ubaba halisi original ni ule wa yule wa mbinguni. Ubaba mwingine wote duniani unaitwa kwa sababu kuna ubaba wa yule wa mbinguni. Anasema jambo hilo nampigia Baba magoti mlifahamu. Mungu awape uwezo kulifahamu ili muimarishe kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu katika utu wenu wa ndani. Mjue upendo wake. Tunapoongelea Mungu kuturejeshea vitu vilivyoibiwa, ni kama tunakwenda tunaona Mungu anapigana. Juzi watu wanazungumza Mungu anavyopigania mtu. Mtu ameita hekalu akiwa hekaluni, halafu Mungu anashuka anapanda juu ya kerubi na mabawa ya upepo, anaruka huyo, anaachilia moto, anaachilia moto wa makaa, mvua ya mawe, yote anapigania mtu mmoja. Ameita sauti moja imeita ikalia, Baba! Akaisikia sauti hekaluni mwake, Baba nitetee. Haleluya. Mtu mmoja amesimama hekaluni, Baba yangu wa mbinguni nitetee. Tusoma Zaburi sura 18 anavyoshuka. Inasema akainamisha mbingu akashuka, akapanda juu ya kerubi akaruka. Haleluya. Akapiga radi, akapiga mishale yake, akawatawanya, akavumisha upepo kwa mianzi ya pua zake, katoa dhoruba ya upepo. Jina la Yesu libarikiwe. Anashughulikia mtu, ametisha mtu wa Mungu, na yule mtu wa Mungu ameenda hekaluni mwake akaita, Baba nisaidie, njoo nitetee. Haleluya. Huo kinachofanya hicho ni ubaba. Ni baba ambaye hajitambui. Mtoto wake anaweza akapiga kelele ya kutaka msaada, asikimbie haraka. Ni baba tu ambaye hajui kama yeye ni baba, ndiye ambaye mtoto wake anaweza kaita msaada, halafu akakaa analewa pombe tu, haendelea. Baba anayejitambua, mtoto wake akishasema nahitaji msaada, baba anafanya kila linalowezekana kuhakikisha mtoto anapata msaada. Ni ubaba. Na Paulo anasema anapiga magoti kuomba wajue huu ubaba wa Baba yetu wa mbinguni, wajua upendo wa ubaba. Kuna watu wanatamani hawajai kuwa na baba, wanatamani uone hata mtu anajitokeza wamwite baba, waone angalau hata radha ya mtu kuwa na baba ikoje. Watu wa namna hiyo wapo. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kuna katoto hapo kananigandaga kweli. Ako ka Abigail. Bwana Yesu. Kananiganda kwa sababu kananiambia mimi tangu nimeishi kwenye, tangu nimeanza kuwepo sijawahi kuonja upendo wa baba. Kwa hiyo kananiganda kwa sababu kanaona nimekuwa baba. Kwa yeye huyu sio mshirika. Yeye wala hajui kwamba mimi ni mchungaji, yeye anajua baba. Kananiganda tafikiri mtoto wa mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Baba. Ananiambia sijawahi kuonja upendo wa baba wala sijui. Kwa kitendo cha kuona kuna mtu amekubali aitwe baba. Oh. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Anasema tuonje kujua upendo wake ni mpana kiasi gani, kina chake, kimo chake na urefu wake. Ubaba. Kwenye maombi kama haya, ukijua hayo katokeza kwa Mungu kama baba, namna yako ya kuomba ni nyingine. Haleluya. Namna yako ya kwenda ni mwingine. Kuna watu wanaenda mbele za Mungu kuomba kama kitu fulani kiko angani hivi kwenye ulimwengu usioonekana, kuona anaomba Mungu akufikirika popote alipo angani ukanisikia. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini ukijua unaongea habari ya baba na umekuja kwa baba, hilo ni swala lingine. Haleluya. Haleluya. Anasema huyo baba, tumepata ubaba huo kwa sababu ya Kristo. Kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu ile itendayo kazi ndani yetu ndiyo nayoita nguvu ya agano. Bila agano lile, hiyo nguvu tusingekuwa nayo. Yesu ndiye aliyekuja kufanya muunganisho huo, akatoa uhai wake, damu yake ikamwagika, akachukua damu ile akaenda leo mbinguni. Mbinguni panasemekana kwenye maandiko pana madhabahu kama hii ya duniani tunayoitengeneza jangwani, na Sulemani baadaye akaitengeneza Yerusalemu, na mfano wa madhabahu kama ile ile na hekalu kama lile lile liko mbinguni. Haleluya. Akaenda hekaluni patakatifu pa patakatifu, kwenye madhabahu akaapo mbinguni, pale ambapo Yohana alipaona kuna kiti kile, ndipo patakatifu pa patakatifu, kwa mfano wa hekalu. Jina lake libarikiwe. Akaenda pale na damu. Alipofika pale na damu, akaiwakilisha mbele za Baba. Jina la Yesu libarikiwe. Akanyunyiza kwenye madhabahu, inaitwa damu ya kunyunyizwa, inenayo mema kuliko damu ya Habili. Kaenda kanyunyiza kwa utaratibu wa kikuhani kama ilivyoelekeza kwa Musa. Kanyunyiza ile damu, inaitwa damu ya kunyunyizwa. Kanyunyiza ile damu, akamwambia watu, niliokwenda duniani kuwatafuta ni hawa. Yani kitendo cha kupresent ile damu, amepresent sisi sote waliokuwepo na ambao tulikuwa hatujazaliwa wote, ametuwakilisha mbele za Mungu. Kitendo cha Baba kuona ile damu, ametuona sisi sote ndani ya Kristo. Tunaona pamoja. Ni kama kwa mfano ukaenda let's say ukaenda Zimbabwe kwa mfano, unataka kusema Tanzania, nataka kuitambulisha hapa.
Unafanyaje? Unapeleka bendera ya Tanzania. Tumeelewana vizuri? Ukishapeleka bendera ya Tanzania, umepeleka Tanzania. Hiyo ni Tanzania tayari. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa akapeleka damu. Baba, nilienda duniani kwa ajili ya watu hawa. Damu hii nimeleta madhabahuni, inaongea kwa ajili ya watu wote. Sauti za wote wote utakuwa unazisikia ndani ya hii damu. Maombi ya watu wote niliokuwa nimeenda kuwatafuta utakuwa unayasikia ndani ya hii damu. Jina la Yesu libarikiwe. Maumivu na vilio vya wote nilioenda kuwatafuta utakuwa unavisikia ndani ya hii damu. Damu hii ikiwa hapa, watu wote nilioenda kuwatafuta wako mbele zako. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna mtu anaweza kwenda kwa Mungu nje ya ile damu, Mungu akamtambua. Ndio pamoja. Hakuna mtu anaweza kwenda kivyake. Haleluya. Mgombea wa kujitegemea, mgombea huru. Haleluya. Kule hakuna mgombea huru, wote ni ndani ya ile damu. Huko kwenye ulimwengu wa siasa tunasikia kuna watu wanaitwaga wagombea huru. Kwenye Tanzania hawapo, lakini nchi zingine wapo. Bahati mbaya nikaja kusikia siku nyingine kwenye makanisa pia kuna wainjilisti huru. Nikawatafuta kwenye maandiko nikawakosa, ila wapo. Haleluya. Si huru maana yake nini? Hatawaliwi, haongozwi, hawajibishwi. Haleluya. Hana msimamizi, hana kanisa. Kuna watu niwakuta wanaitwa wainjilisti huru, nikashangaa. Huru, huru. Wote ni watumwa wa Kristo, hakuna huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Damu ile inaitwa damu ya agano, imetuunganisha na Kristo. Kwa sababu hiyo tuna muunganiko na Mungu ndani ya ile damu. Na ile damu ndio tunapoomba tunanena ndani ya nguvu yake. Aweza kufanya kupita tuwazavyo na tuombavyo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu hiyo ni nguvu ya agano kupitia ile damu. Hiyo haijui udhaifu wetu, inatenda kupita udhaifu wa maombi yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Inatenda kupita udhaifu wa ujuzi wetu, inatenda kupita udhaifu wa matendo yetu, inaenda zaidi. Ndio maana wakati mwingine tunashangaa, mbona Mungu anakuwa kama na upendeleo? Mtu kabisa amefanya hivi alafu Mungu bado anafanya hivi kwake. Mungu sio wa hivyo. Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Kuna damu, kuna nguvu ya agano. Ile nguvu ndio inayotenda kazi ndani yetu, inatenda kazi kupita mawazo yetu na maombi yetu. Kuomba ni utiifu kwa Mungu, kuomba ni unyenyekevu, ni ishara ya imani yetu kwa Mungu, ni ishara ya sisi kwamba tumemfanya Mungu kuwa tegemeo. Lakini utendaji wa Mungu haujifungi ndani ya ukomo wa kiwango chetu cha maombi, unakwenda zaidi ya viwango vyetu vya maombi. Haleluya! Lakini hauendi zaidi ya mipaka ya mauti ya Yesu na damu ya Yesu na agano la Yesu kati yako. Hakuna maombi utayaomba yakavuka nje ya mipaka ya damu ya Yesu. Hayapo. Tunakwenda pamoja? Hakuna mambo Mungu atakutendea hata siku moja nje ya mipaka ya agano la damu ya Yesu. Hayapo. Namwambia Mungu, mimi niko hapa, siwezi kuomba, sina nguvu, nimechoka, nimeumia, halafu Mungu niko hapa, nihudumie. Namuona Bwana sana sana sana, namuonaga Bwana sana, anatenda vitu mpaka nashangaa. Siku kama sikuja hapo pale ofisini kwangu nina carpet, ndio tu alinipa godoro. Mzee, ukiwa unalala hapo utakuwa unalalia godoro. Mimi silaliagi, naweza kulilalia mara 3 kwa mwaka au mara 4 mara 5, na nakuwepo hapo mara nyingi tu sana. Naenda kwenye ile carpet pale, Mungu abariki mtu wa Mungu aliyeleta carpet pale. Naenda kwenye carpet pale chini, namwambia Bwana, sina nguvu leo. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mambo yamenijeruhi leo. Nimekuja kujisalimisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja hapa kujisalimisha. Bwana nihudumie, niko hapa. Namuona Bwana kwa viwango sio vya kawaida. Nakutana na neema mahali pale isiyo ya kawaida. Sasa hiyo inapita kuomba kwangu. Kwanza hata sikuomba. Hiyo ndio maombi hayo. Jina la Yesu libariki. Kwanza hata nimeshindwa kuomba. Mimi sioni shida kumwambia Mungu nimeumia. Leo nimeumia. Namwambia Baba, wewe ndio baba yangu. Haleluya. Halafu kwenye kazi wewe ndio bosi wangu, wewe ndio mwajiri wangu. Nimeumia leo. Jina la Yesu libarikiwe. Nimekuja hapa, nimekuja kuhitaji sasa msaada wako. Niko hapa. Halafu nalala chini flat. Naweza siku nyingine nalala chali, siku nyingine nalala kifudifudi. Flat. Haleluya. Halafu baada ya hapo namuona Mungu sana. Sana kupita maelezo. Namuona Mungu sana. Naona utendaji wa ajabu mkubwa mno. Naona miujiza, naona utetezi, naona ushindi usio wa kawaida. Hiyo ndio mfano wa awezaye kutenda kupita tuombavyo na kupita tuwazavyo. Kanisa, naomba kwa mara nyingine tena turudi mbele za Mungu. Kuna mambo yako tunayaona kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye maeneo mbalimbali. Tumwambie kumbuka agano. Na ukimwambia kumbuka agano, ujihakikishe kweli umekaa sawa ndani ya lile agano. Hicho ndio cha muhimu kwako. Haleluya. Ujihakikishe kwamba ndani ya lile agano uko sawa sawa. Hapo mwambie kumbuka agano. Kumbuka Yesu. Jina langu liko hapo mezani pako, hapo madhabahuni. Yesu amelileta ndani ya damu yako, ndani ya damu yake. Humo ndani ya hiyo damu jina langu limo. Haleluya. Humo ndani ya hiyo damu iliyonyunyizwa pale pale kwenye madhabahu yako, jina langu limo. Bwana, kumbuka hiyo damu. Yesu, Mungu akishamuona Yesu hapo, una muujiza tayari. Akishamuona Yesu humo, umepiganiwa tayari. Hata kama ungekuwa umepoteza namna gani, akina Simba wataamuliwa bila majadiliano. Rudishia. Mmiliki mashamba sio ya kwako, rudisha haraka sana. Hapo wewe mwenyewe utakuwa kibarua wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Unarudisha mashamba ya mtu na unaendelea kuwa kibarua wake. Mengine yanaamuliwa kwa njia hiyo. Mungu anatoa oda, vitu vinaenda. Unaona watu wanashughulishwa. Alikuwa na pesa zake amekaa nazo miaka 3, anazileta. Nimeamua nilete zile hela zako. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mtu alikuwa na kesi yako mahakamani ameipuuza, halafu anakupa haki ndani ya muda mfupi sana. Umefanya maombi ya hiyo.